Pengine Wema Sepetu uvumilivu ushaanza kumshinda. Utakumbuka kwenye interview za hivi karibuni amekuwa akikwepa sana kuzungumzia masuala ya kimahusiano. Na yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza kwenye interview ambayo nimefanya naye, akasema this time mpenzi wake atamfanya kama siri. Yupo naye lakini hatataka kumtangaza. Umeona zile. Lakini kwa hiki ambacho ameshaanza kuifanya social media sasa hivi kinaleta picha ya kwamba pengine lolote linaweza likatokea hivi karibuni, whether kumtambulisha tena mpenzi wake ama chochote kile, kwa sababu inaonekana ameshindwa kuficha hisia zake kwa mpenzi wake huyu ambaye inaonesha kwa kiasi kikubwa sana anamuonesha mahaba mazito. Sasa ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao by the way tutakuja kuona na reaction ya watu ambao wengine kama wanamuonya ama wanamkanya. Sasa hapa ameweka picha ya mwanaume na mwanamke, unajua zile, alafu akaandika "Story of my life, I think I got the right and he will not abandon me. No sorrow in my soul, cause it seems he does really love my company. He's more than a man, and this is more than a love. The reason that the sky is blue, the clouds are rolling in, cause I will always be here, and to him I'm always true." Sasa kwa Kiswahili ni kwamba anasema historia ya maisha yangu, nafikiri nimepata mtu sahihi ambaye hatonitupa, hawezi kusababisha ya maombolezo ama machungu kwenye moyo wangu ama nafsi yangu, kwa sababu anapenda kampani yangu na vile vile ni zaidi ya mwanaume, lakini haya ni zaidi ya mapenzi, na hii ndio sababu ya sky ama anga limekuwa la rangi ya blue, unajua zile the sky is blue au vipi bana. Alafu akamalizia kwa kusema hata mawingu vile vile yanazunguka juu ya anga kuonesha jinsi gani pengine mahaba yamekolea. Na yeye akamalizia kwa kusema hapa kwamba sababu mara zote nitakuwa hapa na kwake yeye nitakuwa mkweli ama muwazi. Sasa huyu ni mwanaume ambaye Wema Sepetu anamsifia hapa na ni mwanaume wake sasa, na hii imeonyesha pengine ameshindwa kuficha hisia zake. That's why mahaba anayopata huko ndani ameamua sasa aanze tena kuyashare huku social media. Kabla tujaenda kuangalia kwenye comments za watu.
Asante Wema. Asante sana Wema Sepetu. Madam Wema, asante sana. Mwinjuma Muumini aliimba nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi. Unajua zile? Yeah, sasa kabisa inaonekana ni wazi huyo mwana sio baharia we. Huyu ni mshikaji, huyu sio baharia, huyu ni mwana, ni mshikaji ambaye pengine amemfanya Wema ashindwe hasa kuficha hisia zake. Anaamua kuja kwenye mtandao na kumwandika, kumsifia. Ametengeneza story yani ambayo ukisoma unapata picha huyu mshikaji yukoje. Anafanya vitu ambavyo hata Wema mwenyewe pengine vidole vyake vimeshindwa yani kujizuia kuandika katika simu hapo. Anaamua kumwandika Instagram na kumuelezea jinsi gani ambavyo pengine anapendwa na yeye pia anampenda. Sasa nadhani ni wakati ambao pengine Wema anaamua tena kuweka wazi mahusiano yake, unajua zile, au pengine unajua muda mrefu alikuwa kimya na Chris pia alizungumza naye akasema kwa sasa katika issue ya mahusiano, unajua zile, kama vile amekaa pembeni, na watu wengi walihisi Wema atachukua muda mrefu sana yani kuweka mahusiano yake hadharani au kujihusisha na masuala ya kimahusiano. Lakini nakuja katika nyimbo ya Mwinjuma Muumini, alipokuwa mdogo alikuwa hajui nini maana ya mapenzi, wala alikuwa hajui nini kitu kupenda duniani. Aliteseka, akili ya utoto ilimtesa sana kujua nini maana, the definition of mapenzi alikuwa hafahamu, lakini ukikuwa mkubwa kidogo unaelewa nini maana ya mapenzi. So kuna mapenzi hapa ambayo yapo kwa Wema Sepetu na huyo jamaa amefanyika, Lakini jamaa sio baharia, ni mshikaji yani, au sio bwana?
Sawa sasa bwana, au maneno yako Esco. Lakini sasa mashabiki wengi wa Wema Sepetu wengi wamepita hapa na kumuonya Wema Sepetu. Kwa mfano kuna huyu anasema hivi, kuwa msiri na mambo yako ni kipaji kwa kweli. Very soon Mr. Unknown atakuwa known. Unajua zile, kwa maana ya kwamba sasa hivi sana hataki kumtaja, anamsifia tu, hajataka kumtaja. Wema mwenyewe kamjibu hapa akasema utasubiri sana rafiki yangu. Unajua zile. Haya, huyu mwingine anasema wish you could give yourself a little time before getting in another relationship. Kwa maana kwamba ningependa ama ningetamani ujipe muda kidogo kabla ya kuingia kwenye mahusiano mengine mapya. Haya, huyu anasema hivi Haya, by the way bwana, ni comments zingine nzito sana. So unaweza kukuta hapa asilimia kubwa ya mashabiki ambao wameweza kupita kwenye hizi comments wanajaribu kama kumkanya Wema Sepetu kutokana na mahusiano mengine ambayo yamepita ambayo aliyaleta huko mtandaoni. Mwisho wa siku watu yani yakaja kuharibika kutokana na haya mambo ya kuonekana kama Wema na mapenzi sana, anazidisha sana mapenzi kwa mpenzi wake. That's why hata vitu anavyoshare huko social media sometimes vinakuwa vitu ambavyo havifai. Unajua zile, nadhani wengi mnaelewa yote yaliyotokea. Na kama yeye mwenyewe alivyoahidi kwamba time hii mahusiano yake atakuwa ni asiri, lakini kwa hiki kinachoonekana ni dalili ya kwamba Wema pengine ana udhaifu huo ama ana weakness hiyo ya kushindwa unajua kuna sometimes unapendwa sana unapendwa sana mpaka unajihisi kwa nini hii furaha nabaki nayo mimi mwenyewe, kwa nini nisionyeshe dunia pengine jinsi gani mimi na enjoy, jinsi gani mimi napendwa. Ndio hii hali ambayo pengine Wema Sepetu yuko nayo. So asilimia kubwa mashabiki hapa wanamuonya Wema Sepetu angeweka mambo pembeni, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe alishasema hata sikiliza mtu sasa hivi, ataishi maisha ambayo yeye anataka. So hata kama yeye kesho akiamua kuposti tena yuko na jamaa yake, leo ameweza tu kuposti ujumbe huu kama kumsifia ama kumjaza huyu mpenzi wake ambaye yuko naye, lakini you never know, anaweza siku akaamua kuweka picha zake wako naye, hakuna kumpangia, au sio?
Ya, ni kweli, na mashabiki au watu ambao wanampenda Wema wanamuonya kwa sababu wakiangalia historia ambayo pengine Wema amepitia. Unajua amepitia katika mahusiano ambayo yalikuwa hayadumu sana, yanamuumiza, yanamtia katika shida. So ndio maana watu ambao wanampenda, mashabiki zake na watu ambao wanatumia mtandao huo wakimshauri Wema awe makini, lakini pia imekuwa wengine wanasema imekuwa ni muda mfupi sana, imekuwa hafla. Unajua walitegemea pengine Wema angekuwa na muda mrefu katika kuwa mbali na mahusiano. Lakini pia wengine wangependa kuona Wema basi akifanya kwa siri, asiweke mahusiano yake hadharani watu wakawafahamu. Inawezekana amemjibu mmoja kwamba utasubiri sana, kwamba haiwezekani wewe ukafanyaje ukamjua au ukamuona, si ndio? Lakini kumwandika tu mtandaoni tayari unawapa watu attention kwamba yupo, wanaanza kufuatilia sasa kumjua ni nani huyo. Na ubaya ni kwamba ndio hivyo alivyosema Chris hapa, Wema ni miongoni mwa watu ambao pengine kuficha hisia zao inakuwa ni ngumu sana. Unapendwa yani, unajua mwanaume anakupenda kiasi cha kwamba hadi mwanamke anashindwa kuzuia hisia zako, unaamua kuandika, mwisho wa siku utamposti, watamuona watu. Sasa inakuwa sio nzuri kwako, na kwa mtu kama Wema ingekuwa ni bora. Mimi kama ingekuwa labda nipe nafasi ya kumshauri, ingetakiwa afanye siri. Unajua zile, angejipa muda kidogo, angefanya siri kabisa, watu wasifanyeje, wasijue, kwa sababu mtandaoni watu wana tabia ya kufuatilia maisha ya watu. Umeona, miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana, wanapendwa ni Wema. So wakijua kama kuna mtu au nini, lazima watu watafuatilia kumjua ni nani na vitu kama hivyo, na comments nyingi zitakuumiza, unajua zile, kwa sababu ukubwa ambao uko nao, nguvu na kufuatiliwa na watu wengi, unajua zile. Sasa sometimes unakuwa ni bora kama mfano mtu kama Uwoya, Uwoya ameamua sasa hivi kujiweka mbali kabisa, yani mahusiano yake si mtu ambaye anaweka hadharani, pengine hapendi ile mishale ya watu lakini unajua tena nyimbo ya Mwinjuma Muumini inakuwa inasimama pale pale, mapenzi mzee, hatari, mahaba, mahaba ni uwe mahaba. Unajua mahaba, yani mahaba ndani yake yana halwa, mahaba ndani yake yana ladha ya tende, yana ladha ya gahawa, yani kahawa, unajua zile, bado na binjira. Unajua binjira, yani mapenzi yana binjira ndani, yani binjira ni vitu fulani hivi, ni mbegu za maboga unazikaanga alafu unakunywa na kahawa. Kwa hiyo exactly tetele. Kwa hiyo mapenzi ndani yake yana tetele vile vile, yana sukari guru ambayo alizungumza Uncle Shamte na Mama Dangote. Yani mapenzi na vitu vingi ndani yake. Ndio maana Wema msimlaumu sana, amepewa gao na tetele.
Sawa, sasa kuna mistari ambayo kwenye hii caption ambayo niliisoma hapa inaonyesha kabisa kwa mfano kuna huu mstari ambao anasema kwamba and he will not abandon me, kwa maana ya kwamba hatonitupa. Yani ameshaingia na imani ya kwamba huyu jamaa hawezi kumsaliti ama hawezi kumtupa. Na kuna line nyingine hapa anasema kwamba no sorrow in my soul, kwa maana ya kwamba hawezi kuleta, hakuna tena majonzi unajua kwenye nafsi yangu, yani ni amani tele. So unaweza kaona pengine jinsi gani anavyompa imani huyu jamaa ambaye yuko naye. Lakini asilimia kubwa ya mashabiki sasa wengi wameenda kuendelea kumkanya Wema Sepetu, unajua zile kwamba aachane na masuala hayo. Kwa mfano kama mwingine anasema kwamba naomba usimposti dada Wema, tuandikie tu maelezo please, inatosha, kama hivi, unajua zile kwamba hawataki wamposti. Sasa hao unakuta ni watu ambao wanampenda sana Wema Sepetu. Haya, huyu anasema hivi tu ndio huwa anaanza baby, but tunakupenda hivyo hivyo, unajua zile. Huyu mwingine anasema never post him please, Learn through mistake. Allah will protect you. Unajua zile, kwa maana kwamba usimposti, tafadhali jifunze kutokana na makosa na Mungu atakusaidia ama atakulinda. Unajua zile. Haya, huyu mwingine anasema asa kuna haja gani ya kutangaza kama umepata vyote, si ukae kimya tu. My baby tunakupenda lakini please tunaomba usije ukamposti. Sasa ukipita hapa timu Wema ama wale mashabiki Wema kwenye waliopita kwenye hii post yake, asilimia kubwa wanamshauri kwamba hebu hivyo, kwa sababu wanaamini tena akiposti ataibuka mengine, anaweza tena akaharibikiwa Wema Sepetu akaingia tena kwenye mshike mshike ule ambao alitoka kupitia zamani, ama nini yale matatizo ama majaribu ambayo alipitia kipindi kile baada tu ya kuweza kushare ama kuexpose mahusiano yake huko social media.
Au pengine unajua unaweza kawa katika maisha umepitia changamoto nyingi sana, lakini inafika wakati Mwenyezi Mungu anaamua kukumulika taa yake kwamba jamani, sasa wakati huu sasa inatosha, na huyu ndio mtu wako sahihi. Unajua zile mtu wako sahihi wa maisha. So usikute labda sasa hivi ndio muda mzuri wa Wema, Mungu ameshampa yule mtu ambaye pengine alikuwa anamtaka, na ndio kama hivyo anavyosema atampa majonzi, hawezi kumpa majonzi katika moyo wake. So usikute ndio mtu ambaye pengine Mungu amempa na ndio mtu sahihi kwa maisha yake yote. So tumuombee tu jamani.
So sisi wenyewe acha tuassume kwamba Wema sasa hivi yupo katika mahusiano sahihi kabisa. Na of course sisi tunamwombea kwamba mahusiano yake haya yaweze kufanikiwa na kufikia step nyingine kubwa, whether ni ndoa ama unajua tena yasitokea yale ya kipindi kile. Hopefully hata wewe vile vile unamwombea hivyo, lakini je, unaungana na hawa mashabiki wanaomshauri Wema Sepetu simposti? Ingawa ushauri wao sasa hivi unaweza usifanye kazi kwa sababu yeye mwenyewe amesema ana maamuzi yake, hata sikiliza mtu. So akiamua kumposti, hilo ni swala lake yeye mwenyewe binafsi. Share mtazamo wako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Point ya msingi, make sure kwamba gazeti haligeuzwe, au sio bwana? Hapa.